PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ni matumaini yangu kuwa hujambo na unaendelea kuwa mfuatiliaji bora kabisa wa chaneli yetu ya Uhondo Online TV. Karibu katika kipindi cha Uhondo Magazetini asubuhi ya leo. Natumai upo na nguvu ya kutosha, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Utakuwa nami mwandishi wako Lennox Noel kukupitisha kwenye anga mbalimbali za magazeti. Ikiwa leo ni tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Basi nisikuchoshe ndugu mpenzi mtazamaji, nikupeleke kwenye gazeti la Mwananchi ambalo habari kuu inasema machinga waliamsha Karume, waandamana wakishinikiza kuendelea na biashara soko la Karume lililoteketea kwa moto. Watatu wanashikiliwa na polisi. Utani wa Wachaga ulivyozaa jina la kabila la Wapare. Habari inapatikana ukurasa wa 8. Shahidi aumwa kesi ya Mbowe ya kwama. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Shahidi wa kesi ya Sabaya adai kulazimishwa kukiri. Habari utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Mapya nyumba iliyovunjwa kwa deni la shilingi 300,000. Habari utaipata ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Jamhuri, Afrika imeambukizwa mapinduzi ya kijeshi, ni swali hilo ambalo jibu lake utalipata ukurasa wa 8. Shamte azungumzia kifo cha Karume, habari hii utaiona pia kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamhuri. Spika ajai, habari kuu hii. Msekwa asema kuna waliojitokeza kutangaza majina yao. Chenge, Dr. Tulia, Dr. Kasilila watajwa kumrithi Ndugai. Soma ukurasa wa 2. Ujangiri bunduki yenye silencer yatumika. Wataalamu wasema ni kinyume cha sheria za uendaji wa kitalii. Al Amri adaiwa pia kukiuka haki za watoto, kuwapa silaha hatari. Kesi ya rushwa aliyobambikiwa mwandishi yapigwa tarehe. Soma ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Jamhuri. Kiswahili chaongoza ufaulu, anasema mwenyekiti wa Baraza la Mitihani Tanzania. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 2. Uspika tusipime maji kwa miguu miwili. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 7. Kisubi aliposajiliwa aliambiwa nini? Habari utaipata pia ukurasa wa 24. TEF kuwakusanya wahariri Afrika. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamhuri. Na kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, serikali yawezesha maofisa ugani kuinua mifugo. Habari utaipata ndani ya gazeti la Habari Leo. Kuanzia Mei, mfumo wa anwani za makazi na postkadi kutambulishwa Tanzania, kutambulisha wa Tanzania. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Shahidi akana kupata mgao wa Ole Sabaya wa shilingi milioni 2.4. Habari hii utaipata ukurasa wa 16. Habari kuu inasema serikali sasa nguvu ajira za walimu. Ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Utekelezaji ujenzi wa SGR Burundi Tanzania waanza. Habari utaipata ukurasa wa 3. Majaliwa ahimiza diplomasia ya uchumi. Habari hii pia utaiona kwenye ukurasa wa 7 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Waziri aingilia kati soda, vifaa vya ujenzi bei kupaa. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari kuu inasema kishindo cha Samia atimiza maneno yake kwa kukataa mwanafunzi kushindwa kuanza masomo eti kisa hakuna madarasa. Jana wanafunzi wote wa elimu ya awali, msingi na sekondari walianza shule kwa pamoja. Jumla ya wanafunzi 3,853,460 wameanza masomo jana, Ambapo kidato cha kwanza ni 907,802, darasa la kwanza ni 1,581,823 na darasa la awali ni 1,363,834. Zipo nafasi kwa wanafunzi zaidi ya 100,000 wa kidato cha kwanza, zinahitaji watu wa kuzijaza. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Majaliwa atoa maagizo 6 mabalozi wa Tanzania. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Nape awataka ma-RC kushiriki uwekezaji anuani makazi. Serikali kuendelea kuipa umuhimu sekta ya mifugo nchini. Habari inapatikana ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, gazeti lako. Na nikikurusha kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Shaka asema Rais Samia turufu ya maendeleo, ukurasa wa 2. Majaliwa awataka mabalozi kuvutia wawekezaji. Habari utaipata ukurasa wa 5. Kizimbani adaiwa kujifanya polisi, ukurasa wa 9. Mabomu ya rindima da kudhibiti wa machinga. Ni wa soko la Karume lilongua, watumia mawe magogo kuweka vizuizi barabarani, walikuwa wakishinikizwa waruhusiwe kuendelea na biashara zao. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 4. Kila mwanafunzi kupanda mti, kuusimamia na kuutunza. Haya ni maneno ya Suleiman Jafo. Habari pia utaipata ukurasa wa 4. CCM kuanza kutembeza fyekeo wasaka uspika. Habari utaipata ukurasa wa 4. Na kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kuu inasema mageuzi makubwa sekta kilimo mifugo. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 2. CCM yamjulia hali muasisi wa tano. Habari hii utaiona kwenye ukurasa wa 6 kwenye gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Bashungwa avutiwa uandikishwaji wa kidato cha kwanza nchini. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Majaliwa atoa maagizo kwa mabalozi wapya. Habari hii utaipata pia ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Mabomu ya rindima soko la Mchikichini. Habari hii utaiona kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa 5. Serikali ya varia njuga bei vinywaji vifaa vya ujenzi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Na nikikuhamisha, nikikupeleka, nikikuangazisha, nikikurusha kwenye gazeti la Nipashe. Habari kuu inasema vurugu machinga, polisi wa watawanya kwa mabomu ya machozi, wenyewe wataka kuendelea. Endelea kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa 2. Mke wa Sabaya adai askari wenye silaha walimvamia. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Baadhi ya shule zashindwa udhibiti uviko 19. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Mukoko aigomea Yanga Sports Club ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Guardiola hakuna ubingwa Januari. Habari utapata ukurasa wa 27 kwenye gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Shahidi kesi ya Mbowe augua ghafla akatiza ushahidi. Habari pia utaipata kwenye gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wa 5. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii linatuhitimishia kipindi chetu cha Uhondo Magazetini. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya taarifa mbalimbali kwenye chaneli yetu ya Uhondo Online TV. Jina langu ni Lennox Noel, utakuwa nami kwenye kipindi cha magazeti siku nyingine zijazo. Usisahau kusubscribe kama nilivyokuambia, kulike na kudondosha komenti zako kwenye chaneli yetu hii ya Uhondo Online TV. Siku njema na wakati mwema.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 062838 7.